Mcheze mchezo salama, sitaki faulo. Nikisema break unatoka unampiga tena, nikisema stop unanisikiza mimi.
Haya, tunaenda kwenye round ya
Pata kucheza I mean, bouts kadhaa kwenye professional boxing pia, na nakumbuka kwenye moja kati ya events ambazo tuliwahi kuzionyesha ilikuwa ni ya Kidunda dhidi ya Katompa kule Songea, pia alicheza kwenye undercard pia. So ni bondia ambaye sio mgeni sana miongoni mwa wafuatiliaji wa vitasa ama boxing.
Lakini kwenye stance naona haya, kazi ipo. Ukiangalia Ezra ndio huyo ambaye amevaa nguo zake nyekundu, lakini kwa upande wa Mwarami Salum ni huyo ambaye mavazi yake ya blue, na Ezra yeye anawakilisha kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, lakini kwa upande wa Mwarami Salum yeye akiwakilisha kamandi ya jeshi ya kujenga taifa. Ezra akiwa anajaribu kwenda kufuatilia kwa ukaribu kwa kile ambacho anakifanya, lakini kwa umakini mkubwa zaidi pia kwa upande wa Mwarami. Kumbuka tu kwamba hii ni kwenye kilo 57 featherweight. Mabondia hawa wanaonyeshana kazi, wanajaribu kungamua. Kwenye upande wa stance, Aida unazungumziaje?
Ya, ni kama kawaida ni matchup ya stance mbili kinzani kwenye mchezo kwa maana ya orthodox dhidi ya southpaw. Lakini ukiangalia Ezra pia ziko baadhi ya nyakati amekuwa akiswitch stance, lakini ni matchup ya orthodox dhidi ya southpaw.
Haya, tuone kile ambacho kinatokea. Ezra ni kama anamfuatilia zaidi au anakuwa kwa ukaribu kumfuata Mwarami, lakini je, itakuwa na unafuu au itakuwa ni muhimu kiasi gani hasa kuendelea kumkaribia na kujaribu kutengeneza kama hizo body punch, kama jab jab, kina ki connect pia na left hand yake, left hook hiyo ambayo imeondoka, jab na right pia ki connect. Lakini pia kwa upande wa Mwarami naye anajaribu kurejesha mapigo.
Oh.
Right nzuri sana ambayo ameenda nayo Ezra, akirudia tena akijaribu kumtafuta Mwarami. Mwarami ni kama haelewi, na nikwambie tu kwamba hapa ukipepesuka, referee ana uwezo wa kuanza kukuhesabia ukionyesha tu kwamba una pepesuka. Referee anamwambia nini? Haya, twende. Mwarami naye anarejesha kile ambacho anaona kwamba akikaa sawa sawa, na Ezra kama anamtumanisha kwa jab yake, na jab ya Ezra ya ujanja ujanja, wakati mkono huo huo pia akiwa anatumia kama jab, wakati huo huo anaweza akatumia, yes,
Anapo switch mguu au stance, straight punch yake ama power punch zake zote zinatokea mkono wake wa nyuma ambao ni left yake. Lakini kama hapo ameswitch, umeona ameswitch mguu wa kulia kama southpaw. So akiswitch hapo basi tarajia kuona asilimia kubwa ya power punch zote anapigia mkono wake wa nyuma. Sasa hiyo left hand yake ambayo amekuwa akipiga kwenye southpaw stance, lakini akiswitch stance kwenye orthodox ambayo kamaliza nayo hapa, basi tarajia kuona straight punches zake straight, I mean, right nyingi sana. Akiswitch mguu pia left zinakuwa nyingi sana. So
hii pengine hata kwenye ule ushindi wa jumla mambo yakae sawa sawa. Raundi ya pili kati ya raundi tatu, pambano kati ya Ezra Mwanjago dhidi ya Mwarami Salum. Ezra ni huyo ambaye mavazi yake ni mekundu na Mwarami Salum ni huyo ambaye mavazi yake ya blue, na Ezra kuwa ni janja pia wa kujaribu kumsogelea Mwarami. Hiyo hapo
unaona kama hapo ka switch mguu. So akiswitch hivyo basi tunaona left hands zinakuwa nyingi kama hivyo, left hand zake kwenye stance kama hiyo. Wakati kwa upande wa Mwarami yeye amestick na stance yake ile ile, na ukiangalia asilimia kubwa ya power punches zake ambazo anapiga kutokea mkono wake huo wa nyuma, hiyo left yake, na sometimes amekuwa akiconnect pia na right hook ama right uppercut, kwa maana uppercut ya mkono wake wa mbele ama hook ya mkono wake wa mbele pindi ambapo anapata nafasi ama fursa ya kupiga hizo hooks.
Mwarami.
Na Mwarami kitu ambacho kizuri kwake ni kuto kumpa uhuru au nafasi Ezra afanye kile ambacho anakihitaji.
Nice.
Anampa challenge ya kujaribu kurusha combination nyingi nyingi na kumuuliza maswali pengine magumu, na ndio maana ukiangalia kwa kiwango kikubwa sana Ezra ndo amekuwa akijaribu kutafuta mbinu tofauti tofauti, kujaribu kuswitch miguu na vitu vingine.
Yes. Yaani anachofanya Mwarami ni kumfanya Ezra asiwe comfortable kwenye kufanya setups. Kwa maana ya muda wote Mwarami mikono inakuwa inatoka. Kama hivi mikono ikitoka, maana unamfanya opponent wako asiwe comfortable kwenye kuset, kufanya setups. Sasa ukiangalia Ezra anakupiga maana baada ya kuwa amekuset hivi, anakutafutia, akikuset anapiga, ana connect punch. Sasa Mwarami amegundua kwamba njia pekee ya kuvuruga timing ya Ezra ni kuhakikisha mimi muda wote mikono inatoka toka tu, inatoka tu, hata kama slant aziwi clean punches, lakini mikono itoke tu kama hivi ili kumvurugia timing Ezra kuweza kuland ama kufanya setup na ku connect punch.
Haya, right yake anataka kuitumia vizuri sana Ezra, na hiyo akiitumia kama jab, lakini vile vile correct na huku hapo hapo akiingia kwa undani au kwa karibu zaidi, na amekuwa ni kama ujanja. Right yake kama alivyosema Aidan, akiswitch mguu anataka kuitumia hiyo hiyo kama jab, lakini ndio hiyo ndio mkono wake ambao una nguvu zaidi ukiitazama kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile ukiangalia matumizi pia mkono wa kushoto pia akitegemea hook yake kama ikifika vile ambavyo inatakiwa, labda itakuwa ni moja kati ya kitu kizuri. Lakini kwa upande wa Mwarami na yeye anasema hapana, bado. Round ya pili ikiwa imekamilika, Aidan Mlimila.
Mikono inatoka, lakini kubwa ni kwamba kwenye hii round iliyopita sijaona mara nyingi sana Ezra akiwa akiswitch miguu. Switch mara chache sana, mfano round ya kwanza ambao alikuwa akiswitch mara nyingi. Pia mikono inakuwa haiko kwenye defense, inatoka toka, inatoka, inatoka ili kumfanya Ezra pia awe anakosa timing, lakini tukashuhudia pia asilimia kubwa ya punches ambazo zilifika kwa wote wawili.
Haya, twende tuone kwenye raundi hii hapa ya tatu na ya mwisho. Je, kwenye hizi dakika tatu nani ambaye atakuwa bora zaidi kuendelea kuwashawishi majaji? Lakini kwa wewe ambao unafuatilia, tukukumbushe kwa mara nyingine kwamba ni mashindano ya sita ya kombe la mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Cup 2024, moja kati ya kitu kizuri sana kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea hapa, na kama anaendelea Ezra kama kutengeneza engo ya kuchomoka hapo alipo, kwa sababu ukimwangalia Mwarami ni kama amemkatia ulingo na kumwoa kwenye eneo ambalo pengine Ezra apendezwi sana, ndio maana kama anataka kuondoka kwenye eneo hilo na pressure anakuwa anaipeleka Mwarami. Lakini je, ataipeleka kwa kiwango gani? Je, wote ukiangalia, je, nani ambaye amekuwa akishawishi kwenye zile clean punch au clean shot kama hiyo ambayo imeenda ambayo kwa mkono wa kushoto Ezra akaipeleka moja kwa moja kwa Mwarami, lakini ameimeza, amwambia bado twende kazi.
Oh.
Mimi ni kamanda, mimi ni mwanajeshi kama wewe.
Kapiga left hand nzuri sana Ezra Paul. Tunaona hii round ameamua kumove zaidi. Anatembea na ana punch pale ambapo anaona kuna mazingira haya kufanya hivyo. Sijajua na maana gani ya kupunguza kiwango cha punch, ile output ya ngumi, kile kiwango cha utokaji wa ngumi kwa Ezra ni kama amekipunguza hivi kwenye hii round. Oh, nice left hand.
Right nyingine ambayo hiyo hapo anajaribu kumuonyesha kwamba wewe, anapiga jab kwa hiyo hapo akiitumia pia right yake. Ezra kama anaona kwamba raundi hii hapa ya tatu naweza nikafanya kitu cha ziada na kuthibitisha kwamba mimi ni bora, mimi ambaye nilienda kule kwenye All African Games pale Ghana, lakini vile vile tayari nishaanza kuonja ile ladha ya professional boxing, na hapa nataka kuonesha kwamba huku kwenye amateur ndio misingi, ndugu yangu Mwarami. Lakini Mwarami anamwambia hapana, hapana, wala hiyo hainitishi rekodi yako, mimi ni miongoni mwa watu bora sana, na kama ilivyo kawaida kwenye amateur, kitu kizuri ni kwamba mapambano mengi zaidi mtu anakuwa amecheza. Hapa ni pressure ambayo inaendelea, ni pressure juu ya pressure, ni kile ambacho kinahitajika, ni vuta ni kuvute, kila mmoja akitaka kutumia sekunde pengine ambazo zimesalia kuwashawishi majaji, si kwa upande wa Ezra wala si kwa upande wa Mwarami, na kuwa mashabiki na wenyewe wakiwa na mizuka kama wako ulingoni.
Shadow boxing za kutosha.
Yeah, sana sana utakiwa kukaa karibu wakati mwingine. Unaweza ukashangaa imefika. Watu wanasema Ezra, Ezra, bila shaka Ana kijiji cha kutosha na pambano likiwa limekamilika. Pambano limekamilika. Toka pengine kwa ni moja kati ya
Oh. Ilikuwa ni left hand lead nzuri sana. Nzuri sana alimdanganya nayo. Ezra alifeint kama anapiga kama anaingia na mkono wake wa mbele akatangulia na mkono wa nyuma na ikamkamata.
Matokeo ninayo kutoka kwa majaji tayari. Tutajua hivi sasa nani ni nani, Lubega au Kipenzi. Ni kwamba majaji wanne wametoa pointi zao kwa upande mmoja na majaji mmoja ametoa kwa upande mwingine. Kwa mantiki hiyo, mshindi wenu ni kutokea kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, sio mwingine ni Red Corner Ezra Mwanjago.